Okay, karibu katika episode ya pili ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya kwanza, basi hakikisha unagusa hicho pop up kinachotokeza juu kabisa upande wa kulia mwa screen mwako, na kama bado hujagusa alama ya kusubscribe, fanya hivyo ili tuweze kwenda pamoja. Namna bidada alivyokuwa amerequest dereva wake alipaswa kuwa hapa ndani ya dakika 17, lakini ajabu ni kwamba dereva wake alikuwa amewahi sana. Wakati wanaendelea kutembea njiani, bidada aliweza kuona gari fulani ilikuwa imepaki, na ile kutazama mara mbili mbili akagundua kwamba ndani ya ile gari kuna mtu alikuwa amekufa. Akagundua kabisa kwamba dereva aliyekuwa amemuita alikuwa ameweza kuuliwa. Ikabidi kumuuliza Mwamba, ni nini ambacho kimekutuma kwangu ama nani aliyeweza kukuagiza uje kuniua? Na Mwamba akasema kwamba hilo ni miongoni mwa swali la kijinga sana kwa hii kuulizwa katika kazi yangu. Ulipaswa kuniuliza, je, nini ambacho kimenileta kwako? Hilo ndo swali la msingi. Mwisho wa siku akawa amemvamia bidada na kuanza kumkaba apoteze pumzi. Na baada ya Mwamba kujihakikishia kwamba bidada ameshakwisha kupoteza fahamu, basi moja kwa moja akawa anatafuta kitu chenye ncha kali lengo aweze kumdunga bidada, lakini wakati huo bidada akaweza kuchoropoka ndani ya ile gari. Na wakati huo bidada anakimbia akafanikiwa kukutana na Mwamba Guhan aliyekuwa akipita katika mitaa hiyo hiyo. Bidada baada ya kumwona akakumbuka kwamba huyu jamaa alikutana naye siku ya jana katika blind date ama katika kutafuta wachumba. Basi moja kwa moja akajua huyu ndio msaada wake wa karibu, kisha akatembea na kwenda kumfuata Mwamba. Lakini jamaa alimwambia bidada kwamba huyu jamaa yuko ndani ya uwezo wangu, yani kiufupi ni kwamba naweza kukusaidia, lakini mpaka ujiunge na chama ama kusaini mkataba. Bidada hakuwa na namna yoyote, ikabidi kuuliza ni mkataba gani huo. Lakini wakati bidada anasubiri jibu, yule muuaji akazidi kusogea kwa ujirani zaidi. Bidada hakuwa na namna yoyote, ikabidi tu kusaini pasipo hata kufikiria, na mwisho wa siku Mwamba akaenda kumwataki yule jambazi. Na wakati ule wawili wale wanazidi kugombana, bidada akaingia katika gari akataka kuiwasha gari lengo aweze kuondoka, lakini jamaa akawa anamfuata, kwani gari ilikuwa inagoma kabisa kuweza kuwaka. Akamtoa katika ile gari kisha akamshika mkono. Hasa bidada akajikuta anamwogopa huyu jamaa licha ya kwamba ameweza kumsaidia, kwa sababu akawa anawaza ni mkataba gani aliosaini, sije kawa amesaini kuweza kubakwa au kuja kuibiwa bana. Hasa kaka jambazi baada ya kupigwa vizuri bana, mwisho wa siku akawa anatazama wawili hao wakiwa katika hali ya kushangana shangana, akawasha gari yake na kwenda kuwafuata ili aweze kuwagonga. Jamaa akaweza kupiga vidole vyake kwa kutegemea kwamba miujiza ingeweza kutokea, lakini haikutokea. Na ili kukwepa hatari iliyopo mbele yao, basi moja kwa moja akalazimika kurukia katika maji. Mwamba ni kwa mara ya kwanza katika maisha yake miujiza haijaweza kutokea siku ya leo. Hasa wakiwa katika ndani ya maji, moja kwa moja hali zao ni mbaya zaidi, lakini bidada ndo alikuwa wa kwanza kuweza kupata fahamu, akawa anarudi juu, lakini akakumbuka kwamba Mwamba alikuwa ameweza kumsaidia, amezama katika maji, ikabidi kuweza kushuka chini, lakini kutokana na uhaba wa pumzi hakuweza kabisa hata kuweza kumsaidia Mwamba, aliishia kumshika tu mkono, na wakati huo amemshika, ile alama ya msalaba iliyopo katika mkono wa Mwamba ikahamia katika mkono wa bidada. Ile time wanakuja kushtuka, wanagundua kwamba wote walikuwa kando kidogo ya mto, na moja kwa moja mpaka hospitalini wakawa wameweza kufikishwa. Mwamba ndo wa kwanza kabisa kupata fahamu, bidada hali yake ni mbaya kidogo, yuko hospitalini. Bidada ameshtuka, haelewi kitu chochote, anashangaa kuna mtu kando yake anamjali kweli kweli na kuambia kwamba hujaumia popote pale, na jamaa alikuwa akimzuga ili sekretari asiweze kugundua kwamba kuna kitu chochote kinachoendelea baina yao. Na basi sekretari alipoona hawa wanajaliana kiasi hicho, akaona si vyema endelee kubakia katika maeneo hayo, ni vyema akawa ameondoka. Baada ya sekretari kuondoka tu, jamaa akageuka kabisa na kuwa mkali ghafla. Nimekuuliza uko sawa? Bidada akasema ndio niko sawa. Na mbona unaniuliza kwa hasira sana? Nakuuliza uko sawa kwa sababu mimi kwangu sio sawa kabisa. Bidada akasema sio sawa kwa ajili gani? Ikabidi kuanza kujikagua. Na bidada mwisho wa siku akaja kugundua kwamba katika mkono wake alikuwa na alama ya msalaba. Haraka sana ikabidi kuanza kuifuta ile alama, akashangaa kwamba haifutiki. Mwamba akasema nihamishie hiyo alama, nihamishie hiyo alama. Bidada Duhi akasema kwamba usihofu, hii alama nitakwenda kuifuta sio muda mrefu, ndaelekea kwa wale watu wa tattoo, watakwenda kuifuta alama hii, sio issue kubwa sana. Lakini Mwamba akasema kwamba sitaki uende kuifuta, nataka unihamishie. Bidada akaona kwamba huyu chizi nini, akamlamba kibao kimoja ili kumweka sawa, lakini jamaa akashangaa kushangaa, akasema najuta kabisa kuweza kusaidia siku ya jana. Na wakati huo huo sauti ya kile kibao ama mbata iliweza kusikika kwa Mwamba ilikuwa imewashtua mpaka masekretari huko nje, wakaamua kuingia hapo hospitalini. Baada ya kuingia akagundua kwamba Mwamba ndio alikuwa amelambwa kibao, akasema sio mbaya kwa sababu ni huyu jamaa sio mbaya. Lakini jamaa kwa aibu aibu hivyo hivyo akamsihi bidada na kumwambia kwamba naomba ukae mbali sana na mionzi na usisubutu kabisa kwenda kuifuta alama hiyo ya msalaba katika mkono wako, tafadhali sana, mimi naondoka. Mwamba Guhan safari yake moja kwa moja ikampeleka mpaka huko katika ofisi ambayo anafanyia, na akiwa huko ofisini ana mshikaji wake mmoja ambaye huwa anapenda sana kusoma vitabu, na alikuwa anaongea kwa sauti kwamba endapo demon akavunja sheria zake hata moja tu, basi atabadilika na kuwa majivu kabisa. Na ukumbuke kwamba jamaa anayazungumza haya kutokea katika vitabu na hajui kabisa kwamba mshikaji wake ameweza kuvunja masharti ama kuna kitu ameweza kukikosea. Moja kwa moja katika kumtazama akagundua kwamba jamaa mkononi pake hakuna ile alama ya msalaba. Na ili kumtesti Mwamba kama ana uwezo kweli au hana, akachukua maji fulani alikuwa katika birika hapo hapo kando akamwimwagia jamaa. Jamaa alivyoweza kugonga vidole vyake akashangaa hakuna kilichoweza kutokea, zaidi zaidi ni kwamba alimwagikiwa tu na maji. Lakini Mwamba akajitetea kwa kusema kwamba nimeweza kutoa uwezo wangu na kumkopesha mtu fulani, lakini atakwenda kunirudishia muda si mrefu. Hasa mshikaji wake akasikitika sana na kusema kwamba utawezaje sasa kuchukua nafsi za watu ambao walikuwa wamesaini mikataba ikiwa huna uwezo namna hiyo? Mwamba akasema hapana, ndaenda kuchukua tu nafsi zao, haina shida yoyote. Na kifupi ni kwamba Guhan ameishi kwa zaidi ya miaka 200 hapa duniani na kazi yake huwa anaifanyaga kiufanisi zaidi, na akaamini kwamba hata sasa hivi ataweza kuifanya kiuraini kama alivyokuwa akifanya kabla. Hasa Mwamba siku ya leo aliamua kumtembelea mtajiri mmoja hivi mkubwa sana, mtajiri ambaye alikuwa amempatiaga mwenyewe utajiri na kumwambia kwamba atadumu nao kwa kipindi cha miaka 10. Sasa mtajiri yule baada ya kugundua kwamba miaka 10 imeweza kutimba, moja kwa moja aliandaa mabaunsa kama wote na akapatia maelekezo kwamba atakuja Fala mmoja hivi ana vinywele nywele fulani hivi bonge la kaensamu, mnatakiwa mtawanye ile sura asitamanike kabisa, ikiwezekana msindikizeni kaburini. We bwana wauni baada ya kupewa maelekezo yale na mlungula tayari wa pesa huko mbele yao, moja kwa moja walijidundia mwamba, si mchezo, na kwa sababu hana uwezo kabisa, mwisho wa siku walimdunda na walifanikiwa kumtupa dirishani. Jamaa baada ya kugundua kwamba ameshindwa kabisa mchakato wa kuweza kuchukua nafsi ya mtu, basi moja kwa moja aliwaonyesha dole la kati na kuambia kwamba wapumbavu nyewe, mmekula pesa zangu afu mnakataa mkataba, poa, tunaenda kusema kwa mama. Akaondoka zake. Hasa huku upande wa pili bidada yuko na sekretari wake anajiandaa siku ya leo, lakini akawa anasema kwamba lile jamaa niliweza kutana nalo siku ya kwanza kwenye blind date, lakini mara ya pili likaweza kunisaidia. Ni siku nilipogundua kwamba lile jamaa lina genetics za utapeli, ni siku ambayo likaanza kuniambia kwamba eti tusaini mkataba, na nikagundua kwamba linataka mahali fulani hivi katika kampuni liweze kuzichukua na siwezi nikaingia katika mtego namna hiyo. Lakini sekretari akasema kuwa huenda hata kuwa na maana hiyo, ulipaswa kumuuliza mara mbili mbili, sawa eh? Lakini bidada wakati huo akaniosha moja kwa moja mpaka kwa mama yake anayefahamika kama Jusang, akamwambia mama, hivi kila kitu kiko sawa au kuna kitu unanifichaga kabla? Kwa sababu siku ya jana kuna mtu alikuwa amenivamia na maneno alikuwa ameongea kidogo alikuwa amenitatanisha bana. Lakini mama mtu akasema hapana, hakuna kitu chochote ambacho naweza nikakuficha. Kwani wewe kuna kitu umeweza kukisikia? Hapana. Bidada akasema hapana mama, nilikuwa na dadisi tu. Okay, sawa. Hasa wakati huo huo kuna mwamba mmoja anafahamika kama Juso Kun. Alikuja hapa kwa huyu mama ambaye ni mwenyekiti wa kampuni kujipoti baadhi ya majukumu ya kampuni. Basi moja kwa moja kati anatoka akagundua kwamba na bidada atakuwa anatoka muda si mrefu. Kiufupi ni kwamba Juso Kun anampendaga sana bidada ila anashindwaga kumwambia. Akajikongoja hapo akajikongoja, mwisho wa siku akasema kwamba bana samani, naweza nikawa dereva wako siku ya leo. Basi bidada akasema haina shida yoyote, ikabidi kuweza kuchukua gari yake na kuanza kumwendesha. Lakini mbaya zaidi alishangaa kuona kwamba bidada alienda kukaa siti ya nyuma na sekretari wake akakaa siti ya mbele. Mwamba ikabidi kuanza kujitetea kwa sekretari hapa kwa kusema kwamba madam, mbona umekaa mbele alafu umemwacha bosi kule nyuma? Madam akasema kwamba hivyo unajua kanuni za udereva, inaonekana wewe sio dereva kabisa eti, kwa sababu mtu ambaye ni bosi anatakiwa kukaa siti ya nyuma sio mbele. Na mwanamama alikuwa anaelewa kila kitu bana. Moja kwa moja ikabidi kumkata maini huyu mwamba, ikabidi kusema kwamba bidada, alafu vipi uliweza kukutana na mpenzi wako siku ya jana? Jamaa kuyasikia akapiga bonge la breki, kitu ambacho kikasababisha sekretari aweze kujikuta anatoka damu puani. Huku upande wa pili mwamba Gauni yuko busy sana kutafuta katika vitabu ni kwa namna gani anaweza kirudisha ile alama ya msalaba kutoka kwa bidada kuja katika mkono wake. Inawezekanaje hii kitu? Baada ya kukosa kabisa majibu, ikabidi kuanza kufuatilia historia ya bidada, ni kwa nini alama yake imeweza kuhamia katika mkono ule. Basi moja kwa moja akaja kufuatilia na kugundua kwamba bidada alitokea katika familia ambayo baba yake alikuwaga ni injinia na mama yake alikuwaga ni mtu wa saloni. Baada ya wawili wale kuweza kuoana, walipata shida sana kuweza kumpata mtoto, na mpaka walikuja kufanikiwa ilikuwa ni kwa mateso sana. Sasa sijajua kwa alipitia mateso gani mpaka kuja kumpata huyo mtoto. Hata hivyo mtoto alihangaika sana kumpata kwa kipindi chote hicho, akaja kumpata, alafu tena walipofikisha mtoto tu miaka 11 siku ya birthday yake, basi wakapata ajali ya gari na wao wakaweza kufariki na wakamwacha mtoto wao peke yake. Na ndipo yule mama mtajiri mkubwa, mmiliki wa makampuni makubwa sana hapa mjini, akaweza kumchukua huyu na kumwadopti kama mtoto wake. Lakini kitu kingine ambacho mwamba Gauni aliweza kukigundua ni kwamba baba yake na bidada Dohi alikuwepoge pia ni mshirika katika umiliki wa ile kampuni ambayo bidada anafanyia kwa wakati huu. Kwa haikuwa bahati mbaya yeye kuwa adopted katika ile familia, ni kwa sababu hata baba yake mzazi alikuwaga ni mshirika katika uanzilishi wa ile kampuni pia. Lakini taarifa zinaonyesha kwamba bidada alipokuwa akisoma tu tayari alikuwa na ufahamu mkubwa sana na akili ya kibiashara. Aliweza kuanzisha mgahawa wake ambao ulikuwa unafanya vizuri sana pale mjini. Na kipindi chote hicho bidada alikuwa akiingia katika mahusiano, lakini mahusiano yake yalikuwa hayadumu kabisa, kwani alikuwa busy sana na kazi na akajikuta muda mwingi sana mahusiano yake yakidumu sana basi wiki mbili au tatu, mwisho wa siku anaachana na mtu wake. Na baada ya mwamba Gauni kuunganisha doti zote hizo na kumuelewa vizuri bidada, basi alijua wapi pa kwenda kuanzia. Huku upande wa pili bidada Dohi yuko busy kweli kweli kujaribu nguo tofauti tofauti, lakini miongoni mwa nguo alizokuwa amejaribu ilikuwa ni kali sana. Dada yake akamwambia kwamba nguo yako ni nzuri sana machoni pako, lakini si nzuri machoni pa wanaume. Na bidada Dohi akaongezea kwa kusema kwamba hakuna ninachokifanya lengo niweze kumvutia mtu mwingine ama mwanaume, kila kitu kinachonivutia machoni pangu basi kinanifaa zaidi hicho. Mwamba Gauni baada ya kukamilisha tafiti zake, basi moja kwa moja akaanza kuandaa mipango. Akampigia simu bidada na kumwambia kwamba nina shida kubwa sana, nahitaji siku ya leo tuweze kuonana katika mitaa fulani hivi ya garden. Hasa hapa katika kampuni inaonekana kwamba kuna kisanga kizito sana, kwani miongoni mwa hao watoto wote wanang'ang'ania wote kuja kuwa wamiliki wa ile kampuni ambayo inaongozwa na mama yao kwa kipindi hiki. Lakini bidada Dohi akamsihi sana dada yake na kumwambia kwamba sipendi kabisa kujadili wala kujadili mambo haya yanayohusiana na ulisi katika kampuni. Kama kuna jambo lolote la kupambana, basi kapambane na kaka zangu, kwa sababu mimi sitaki kabisa mnihesabie katika ulisi wa kampuni. Hasa leo yule mama anayemlea bidada Dohi basi alikuwa anaomba msamaha sana kwa Mungu akisema kwamba sidhani kama yule mtoto atakuja kunisamehe kwa kosa ambalo nilikuwa nimeweza kulifanya. Na miongoni mwa kumbukumbu ambazo huyu mama yake na bidada Dohi alikuwa anazikumbuka ni kwamba katika ile ajali iliyokuwa imeweza kutokea na yeye alikupo kando pale pale, ila sasa sababu ni nini ile ajali iliweza kutokea hatuwezi kuelewa. Hasa huku upande wa pili bidada Dohi, kumbuka siku zote huwa anampendaga sana yule jamaa aliyekuwa ameweza kumsaidia, na siku ya leo alikuwa wa kwanza kufika eneo la appointment. Baadaye kidogo akashangaa kumwona mwamba anasogea. Na hii ngoja niwape kodi wanaume wenzangu, ukijikuta una bidada mmoja hivi ambaye unampenda ama mtu ambaye unamappreciate sana, na kila unapotoa ratiba zako unagundua kwamba ratiba zake na za kwako huwa zinakuwa zinapishana na Yuko bize. Basi unatakiwa kujua wazi kabisa kwamba mwanamke huyo hakupendi, ila anashindwa kukwambia. Na wapa kodi hizo mzitumie katika maisha yenu, kwani msije mkatia mioyo yenu mahali ambapo si sahihi. Lakini upande wa bidada alikuwa wa kwanza kufika eneo la tukio, na kila akimtazama mwamba hata mapigo yake ya moyo yanaongezeka na ujasiri wa kumtazama usoni anaukosa kabisa. Mwisho wa siku akawa amemkabidhi kiasi fulani cha pesa. Mwamba alikitazama kile kiasi cha pesa akamuuliza bidada kwa ajili ya nini? Bidada akasema kwamba ni kwa sababu uliweza kunisaidia nyakati zile za usiku siku ile. Lakini mwamba alizidi kukitazama tu kile kiasi cha pesa. Bidada akahisi mwamba labda amekidharau kile kiasi, akawa amemnyang'anya. Lakini mwamba akasema kwamba ninachokihitaji sio hiko. Akawa amemshika bidada katika eneo la mkono, na aligundua kwamba bidada ni dhaifu sana kwake, yani anampenda. Akamshika mtoto mzuri mkono na moja kwa moja akampakia katika gari. Basi moja kwa moja bidada anafuata tu mwamba popote anapotaka waelekee. Asijui akili zinamiaga wapi pindi unapokuwa unampenda mtu, kwa sababu jamaa anaweza akakubeba na akakupeleka gesti, akakupeleka sehemu yoyote ile na ukajikuta hauna unachoweza kupinga. Na kama imewahi kutokea situation kama hii, basi moja kwa moja tukutane katika ukurasa wa comment. Wakati huo tunasubiri sehemu ya tatu ya recap yetu nzuri sana. Mimi naitwa DJ Po na hii ni PVP Media Max, mahali pekee ambapo unapata burudani zilizoweza kusimama namna hiyo. Gusa alama ya kusubscribe kama bado, lakini pia usisahau kugusa alama ya kulike kama appreciation kwa kazi hii nzuri.